Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Romy Jons. Nafahamu kwamba Romy Jons bwana ni kaka wa Diamond Platnumz, na hawa watu bwana ni kwamba wameishi pamoja tokea wakiwa bado wadogo, wamekuwa pamoja na mpaka sasa hivi wamekuwa pamoja, wanafanya kazi katika lebo moja, ikiwa Diamond akiwa kama president wa Wasafi na Romy Jons akawa ni vice president wa Wasafi Lebo. Lakini pia vile vile kwenye upande wa media, wakati Diamond ni CEO wa Wasafi Media, Romy Jons pia Diamond amempatia nafasi Romy Jons kama head of music department. Yani kwamba Romy Jons ndiye mtu ambaye anasimamia upande wa music pale Wasafi Media. So hawa ni ndugu kwa muda mrefu sana na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na hili swala tumekuwa tukilizungumzia tokea juzi au majuzi hivi kuhusiana na issue ya kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa kama vile amerelax sana, haachii kazi continuously kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi kidogo mambo yamekuwa tofauti kabisa ukizingatia kwamba ukilinganisha zamani ilivyokuwa na sasa hivi, kwa sababu Diamond kutokana na kwamba amekuwa haachii kazi mara kwa mara kama ilivyokuwa hapo zamani, hii inaonyesha kwamba ni kwamba ushindani kidogo kwa upande wake umepungua, na sababu ya hayo yote kutokea ni kwamba Diamond bwana sasa hivi amefocus zaidi kwenye upande wa biashara. Yani Diamond Platnumz bwana amefocus zaidi kwenye upande wa biashara na wala tena hajafocus sana kwenye upande wa music. So hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wamekinotice kwamba Diamond Platnumz bwana sasa hivi anajali zaidi biashara na sio mziki kama ilivyokuwa huko awali. Bwana, so mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa upande wa Diamond Platnumz, na kwa mujibu wa vitu ambavyo tumeviona ni kwamba watu wengi sana walikuwa mpaka wameanza kuandamana. Kama unakumbuka vizuri, kwa sababu mwanzoni kabisa wa mwaka huu Diamond amekuwa akitoa ahadi na ahadi za Diamond nyingi sana zimekuwa hazitimizi. Umeona? Kwa sababu Diamond aliahidi kwamba mwaka huu atafocus zaidi kwenye upande wa mziki. Kwa hiyo kama kuna wasanii ambao walikuwa wanategemea kwamba watamzidi Diamond, kwamba huko awali kama miaka yote hiyo iliyopita huko walikuwa wanashindwa kumzidi Diamond, basi wajue kabisa kwa mwaka huu haitowezekana, kutokana na kwamba Diamond alidai kwamba mwaka huu ameuweka kwa ajili ya kufocus zaidi na mziki wake. Tofauti na miaka mingine alikuwa anaangalia biashara, media na wasanii wake pale Wasafi. Sasa this time around alisema kwamba amefocus kwenye mziki kwa mwaka huu hapa 2023, na aliprove hilo kwa kupitia kuachia ngoma mbili mfululizo. Diamond bwana aliachia ngoma mbili mfululizo, aliachia Yatapita na pia vile vile akaachia tena track nyingine ambayo ilikuwa ni Zuena. Ngoma zilipokelewa vizuri and then baada ya hapo ukaingia mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo uachiaji wa kazi kwa upande wa Diamond na wasanii wengine baadhi ukawa umekwisha, umesitishwa kwanza. Lakini Diamond akatoa tena ahadi nyingine akasema kwamba baada tu ya Ramadhani kazi zitaendelea na atakuwa anaachia kazi juu ya kazi daily. Umeona bwana? Na Ramadhani bwana kweli ilivyokuja kuisha mambo yamekuwa tofauti kidogo kwa Diamond. Ahadi yake ya kusema kwamba atakuwa anaachia kazi continuously ni kwamba hakuitimiza kabisa, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana waanze kumdiss. Watu wameanza kumsema vibaya Diamond Platnumz kwamba imekuwaje tena amekiuka yale maneno ambayo alikuwa ameyasema au ahadi ambayo alikuwa ameiweka kwamba anataka aachie kazi juu ya kazi. Sasa imekuwaje tena amesitisha swala hilo na amekuwa uachiaji wa kazi zake umekuwa ni hafifu sana ukizingatia au ukilinganisha na hapo before watu walivyokuwa wanatarajia mambo yatakuwa. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Lakini baada ya hayo yote ni kwamba tumekuja kushuhudia jambo hapa jingine tofauti kidogo. Ni kwamba watu wakaja, kuna mashabiki walikuja mpaka wakaandamana pale Wasafi, wakawa wanamwambia kwamba Diamond Platnumz aachie kazi mpya, atoe na album, kwa sababu pia alishawahi kuahidi kwamba atatoa album and then mwisho wa siku ile album haikutoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mashabiki wamechukizwa na hilo swala, wakaandamana kwenda Wasafi pale na kumdai Diamond atoe album, international album, kwa sababu alisema kwamba atatoa album lakini hakutoa album, akatoa EP. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba jambo lingine ambalo limekuja kuhappen ni kwamba baada ya watu kuandamana na kumwambia kwamba Diamond aachie EP, lakini pia vile vile waligusia mpaka mambo ya tunzo, wakasema kwamba siku hizi Diamond hana tena ushindani kama zamani, na hata kwenye upande wa tunzo kidogo mambo yamekuwa tofauti. Hapo awali kulikuwa kuna tunzo nyingi sana zilikuwa zinakuja hapa Tanzania kupitia Diamond Platnumz, lakini this time around ni kama vile tena yale mambo ya tunzo yamepotea kabisa.
Kitu ambacho pia imekuwa ni moja kati ya issue ambazo watu wamekuwa wakicomplain huko mitandaoni. Sasa baada ya watu wote hao kucomplain, S2kizzy alijitokeza kumtetea Diamond Platnumz akasema kwamba Simba anakuja hivi karibuni na anakuja kimataifa. Kwa hiyo watu wakawa wanategemea kwamba labda Diamond atakuja na collab ya kimataifa kutokana na maneno ambayo ameyazungumza S2kizzy kwamba Diamond anakuja kimataifa anytime soon. Lakini mambo hayajawa hivyo, mambo yamekuwa ni kimya kabisa. Sasa baada ya S2kizzy kuzungumza hayo, ni kwamba leo kaka wa Diamond Platnumz ambaye nilikuwa namzungumzia hapo awali mwanzoni kabisa mwa video hii, Romy Jons, ni kwamba Romy Jons bwana amejitokeza na kuzungumza na Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweka posti, lakini pia vile vile ukiachana na posti ambayo Romy Jons ameiweka Instagram, kuna posti nyingine tena huko Instagram ameiweka pale juu katika Insta story akiwa anasisitiza swala hilo hilo kwamba ameandika kwamba Diamond ungetoa nyimbo yoyote. Umeona? Huo ni ujumbe wa Romy Jons. Sasa inaonyesha kwamba hata Romy Jons na yeye pia amechoshwa na ukimya wa Diamond Platnumz. Sio tu ni mashabiki, hapana, ni kwamba mpaka Romy Jons ambaye ni ndugu wa Diamond Platnumz na yeye naye pia ameonyesha kuchoshwa na ukimya wa Diamond Platnumz kwa muda mrefu. So amemwandikia hivyo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ni kwamba Romy bwana ameandika katika Insta story na katika post ya kawaida ameandika kwamba Diamond ungetoa nyimbo yoyote kwanza ili tuendelee na mambo mengine. Umeona? Romy Jons ameandika hivyo. So hii inaonyesha kabisa kwamba jinsi gani watu wengi sana wameona kwamba Diamond amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo na amekuwa achii ngoma kama vile mwenyewe alivyokuwa ameahidi. Umeona bwana? Aha, so hicho ndio kitu ambacho kimehappen. So kuna page nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Romy Jons amekifanya dhidi ya mdogo wake Diamond Platnumz. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana hata Best Nasso pia hajawahi kufikia hii hatua. Yeye mashabiki zake wa kanda ya Ziwa wakimmiss wanakula chuma mapema tu. Ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine anasema kitu alichosema Romy Jons ni ukweli kabisa, jamaa atoe hata ngoma maana amekuwa kimya kwa muda mrefu tofauti na alivyosema. Kwa mtu amesema bwana, na sio tu kutoa wimbo, atoe wimbo wa kimataifa. Simba watu wanataka vyakula vipya, maana ndo maana Romy Jons naye pia ameamua azungumze. Umeona bwana? So hii inaonyesha kabisa kwamba mashabiki kweli wamekuwa wamemiss, mashabiki bwana wamemiss ladha ya ngoma mpya kutoka kwa msanii wao Diamond Platnumz. So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. Hayo ni maoni na watu wengi sana wamekuwa wakimlilia Diamond. Nahisi kwamba kweli Diamond sasa hivi kidogo amepunguza ushindani na amefocus zaidi kwenye business na sio mziki kama hapo awali, au nahisi kwamba ni plani tu mojawapo ya ameamua awe hivyo kwa sasa. Weka maoni yako katika comment section, unatamani Diamond achie kazi mpya au vipi? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.